Masala 99 anasema rahimahullahu ta'ala, lakini dhalika mashrutun bima idha kana lam yata tilka al-layla, lakini hilo la mume kumzika mkewe au la wali kumzika binti yake, mashrutun, limewekewa sharti, bima idha kana lam yata tilka al-layla, limewekewa sharti kwamba ni pale atakapokuwa hajaingiliana na mkewe usiku huo, usiku wa jana. Tunazika labda saa 7 au saa 5, anayetaka kuingia kaburini awe jana hajafanya jimai. Wa ila lam yushra lahu dafnuha, wa ila si sheria kwake kumzika. Wa kana ghairuhu au huwa al-aula, na atakuwa asiyekuwa yeye ni bora zaidi bidafniha, kumzika, walau ajnabiyan, hata kama atakuwa ni mtu baki, mtu kando, bisharti almadhkur, lakin kwa sharti ambalo limetajwa, awe hajaingiliana usiku wa jana. Lihadithi Anas ibn Malik, kwa ushahidi wa hadithi ya Anas radhiyallahu anhu qal, amesema shahidna ibnatan li rasulillah, tulihudhuria, tulishuhudia na kuhudhuria mazishi ya binti wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisun ala alqabri, ilhali mtume wa Allah ameketi pembezoni mwa kaburi. Faraaitu ainaihi tadma'ani, Anas anasema nikaona macho mawili ya mtume alayhi salatu wassalam tadma'ani, yanabubujisha machozi. Mtume amekaa analia alayhi salatu wassalam. Thumma qal, kisha akasema Rasuli alayhi salatu wassalam katika mazingira hayo, hal minkum min rajulin lam yuqarif al-laylata ahlahu, je, katika nyinyi kuna yeyote ambaye usiku wa jana hakujamiiana na mkewe? Faqala Abu Talha, akasema Abu Talha babake Anas wa kufikizia huyo al-Ansari radiyallahu anhuma, akasema naam ana ya Rasul Allah, ni mimi ewe mtume wa Allah. Qal, anasema Anas, fanazala, akashuka kwenye kaburi Abu Talha. Qal, akasema faanzil fi qabriha, faanzil fi qabriha, mtume amwambia Abu Talha, faanzil fi qabriha, basi shuka, ingia ndani ya kaburi lake, ingia kaburini umpokee. Fakabaraha, akampokea na akamzika. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba haingii kwenye kaburi ambaye alifanya jimai usiku wa jana. Wa fi riwayatin anhu, na katika moja ya riwaya kutoka kwake, anna Ruqayya radhiyallahu anha, kwamba Ruqayya Allah amridhie, lamma matat, alipofariki, qala Rasulullah, alisema mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, la yadkhulu alqabra, asiingie kaburini, rajulun qarafa al-lailata ahla, aliyemjamii usiku wa jana mkewe. Falam yadkhul Uthman ibn Affan, hakuingia Uthman ibn Affan ambaye ni mume wa Ruqayya radhiyallahu anha, radhiyallahu anhu alqabra, hakuingia kwenye kaburi. Akhrajahu riwayata alula al-Bukhari, riwaya ya kwanza ameitaja Bukhari kwa takhrij, والطحاوي في المشكل والحاكم والبيهقي وأحمد والسياق له، وعنده الزيادة الثانية في رواية له، وعند الطحاوي والحاكم الأولى والبخاري الأخيرة. Yuqarif anasema yujami' kama fi nihaya, kama ilivyokuja kwenye an-nihaya. An-nihaya fi gharib al-hadith wal athar, kitabu cha mwanazuoni Ibn al-Athir. Ibn al-Athir kizuri. Na baadhi wakati unasoma hadithi ngumu kabisa, maneno yake magumu, basi ukirejea kwenye an-nihaya katika neno lile ambalo kwamba limekutatiza, ukapekua, ukiona kwamba hapa nitapata neno hili, ingia hapo. Amekulainishia Ibn al-Athiri magumu ya maneno katika hadith, kadhalika athari za masahaba au za matabiina. Kitabu chake kinaitwa An-Nihaya fi Gharib al-Hadith wal Athar, kitabu kizuri, talib ilm awe nacho. Yujami' kama fi an-Nihaya. Wastab'ada hadha at-tafsira at-Tahawi, na tafsiri hii ameiona iko mbali kabisa na usawa al-Imam at-Tahawi biduni ayi dalili, lakini hakutaja dalili yoyote al-Imam at-Tahawi, fala yultafatu ilayhi, watu wasimtazame Tahawi katika hilo. Anasema rahimahullah, wa akhraja ar-riwayata thaniyata Ahmad والطحاوي والحاكم وابن حزم من طريق أخرى عن أنس والسياق لأحمد والزيادة للحاكم، وقال حديث صحيح على شرط مسلم، وهو كما قال وأقره الذهبي، إلا أن بعض الأئمة قد استنكر منه تسميته البنت رقية. نعم، حديث صحيح على شرط مسلم، hivyo amesema Hakim. Wa huwa kama qal, na ilivyo ni kama alivyosema Hakim. Wa aqarrahu adh-Dhahabi, na ndivyo alivyomkiri Dhahabi akakubali hilo. Illa anna ba'd al-a'imma, isipokuwa kwamba baadhi ya maimamu au mmoja katika maimamu, kad istankara minhu, amepinga kutoka kwake tasmiyatahu albinta, kumtaja kwake binti kwa jina kwamba alikuwa ni Ruqayya, hilo limepingwa na baadhi ya ulama. Faqala al-Bukhari fi at-Tarikh al-Awsat, amesema Bukhari kwenye at-Tarikh al-Awsat, ma adri ma hadha, yani sijui anakusudia nini katika hili. Fa inna Ruqayyata, hakika Ruqayya matat, alifariki Ruqayya, wan nabiy sallallahu alayhi wasallam bibadrin, ilhali mtume yuko kwenye vita vya Badri, lam yashhadha, hakushuhudia kifo chake. Kwa iweje kwamba amekaa kwenye ukingo wa kaburi akimwambia Abu Talha, tumikia wewe, mpokee, mzike? Sawa, yani kuna ishkali hapa. ورجح الحافظ في الفتح بأن الوهم فيه من حماد ابن سلمة. Na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari ametia nguvu kwamba kosa na usahaulifu katika hiyo hadith min Hammad, umetoka kwa mpokezi anaitwa Hammad ibn Salama ambaye ni katika wanazuoni wakubwa wa hadithi. Hammad ibn Salama na Hammad ibn Zaid, kina Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi. Wa annaha Ummu Kulthum, na kwamba yule alikuwa ni Ummu Kulthum zawju Uthmana, mke wa Uthman ibn Affan, binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faraji'uhu, rejea huko kwenye Fathul Bari. Wa huwa alladhi jazawi, na hilo ndilo ambalo amelipitisha al-Imam at-Tahawi fi al-Mushkil al-Athar. Waqal, na akasema wa kanat wafatuha, na kilikuwa kifo chake fi sanati 9 min al-hijra, mwaka wa 9 hijriya, sio mwaka wa pili, mwaka wa vita vya Badri, mwaka wa 9 hijriya. Qala an-Nawawi fi al-Majmu' anasema al-Imam an-Nawawi katika al-Majmu' sharh al-Muhadhab. Al-Muhadhab kitabu cha nani? Abu Ishaq al-Shirazi. Naam, al-Muhadhab kitabu liajdadina rahmatullah ala al-jami'. Shirazi sio Arabu, mtu asije kuona kwamba anajipa Uarabu. Shirazi ni Waajemi, kama vile Wabondei wa wapi Waajemi, sababu kila sio kwa Mwarabu ni Mwajemi. Anasema rahimahullahu ta'ala, qala an-Nawawi fi al-Majmu' amesema al-Imam an-Nawawi katika al-Majmu' hadha al-hadith, hadithi hii min al-ahadith allati yuhtaju biha, ni miongoni mwa zile hadithi ambazo hujengewa hoja, Fi kauni rijal, katika kuwa wanaume, humul ladhina yatawallawna ad-dafna, ndio wanaosimamia mazishi. Wa in kana almayitu imra'atan, hata kama maiti atakuwa ni mwanamke. Wa ma'lumun, na ni jambo lenye kueleweka, anna Aba Talha radhiyallahu anhu, kwamba Abu Talha ajnabiyun an banati nabii sallallahu alayhi wasallam, ni mtu kando mbele ya mabinti wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani kama ni Ummu Kulthum, huyu Abu Talha sio mahramu wake, ni mtu kando, ajnabi. Walakinahu, lakini yeye Abu Talha huyu kana min salihi alhadirin, alikuwa ni mmoja katika wema wazuri wa waliohudhuria hapo. Walam yakun hunaka rajulun muharramun illa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na wala hakukuwa na mtu mwingine mahram wa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fala'allahu kana lahu udhrun, huenda Mtume alikuwa na udhuru fi nuzuli qabriha, katika kushuka kwenye kaburi la binti yake. Wakadha zawjuha, na vivyo hivyo mumewe Ummu Kulthum ambaye ni Uthman, huenda alikuwa na udhuru. Wa ma'lumun annaha kanat ukhtuha Fatima, na inaeleweka kwamba Ummu Kulthum dada yake alikuwa ni Fatima. Wa ghayruha min maharimiha wa ghayruhunna hunak, wa ghayruha, na asiyekuwa Fatima, min maharimiha, katika mahram zake, wa ghayruhunna hunak, na wasiokuwa wao wako walikuwepo, lakini hawakuja kumzika kuingia kaburini wanawake hao. Fadalla ala annahu, likajulisha hili juu ya kwamba la madkhala linnisai, hakuna uchochoro wala nafasi kwa wanawake wala ruhusa fi idkhali alqabri, katika kumuingiza maiti kaburini, wadafni, wala kumzika. Tumeelewana hapo? Wanawake sio watu wa kuingia makaburini wala sio watu wa kuzika. Akikosekana wali wa marehemu huyu katika aulia wake, basi hata mtu baki katika waliokuwa waja wema ambaye hakufanya yale ambayo kwamba yanakatazwa kwa aliyeyafanya kuingia, ataingizwa. وقال الحافظ في الفتح، نعم سمع الحافظ ابن حجر الشافعي رحمه الله كتب فتح الباري في الحديث إيثار البعيد العهد عن الملاذ في مواراة الميت ولو كان امرأة على الأب والزوج. في الحديث، katika hadithi itharu albaid, kuna ruhusa ya kumtanguliza wa mbali. Itharu albaidi baidi alahdi ani almalaz, aliyekuwa mbali na kitambo, aliyekuwa mbali na kitambo cha starehe. Abu Talha huenda alijamiana siku tatu nyuma, huyu yuko mbali kistarehe na aliyejamiana usiku wa jana. Fil hadith, katika hadithi itharu albaidi alahdi ani almalaz, kuna ruhusa ya kumtanguliza wa aliyekuwa mbali kistarehe, muda mwingi umepita tangu amefanya ibada yake ya jimaa. Fi muwarati almayit, katika kumfukia mayit na kumtumbukiza kaburini, walau kana mra'atan, hata kama mayit huyo atakuwa wa kike, ala al-abi wazawj, anatangulizwa huyo kuliko baba yake, kuliko mume wake. Mathalan, mume ana wake wawili, jana alilala kwa mke huyu akafanya jimaa, siku ya pili amefariki mke wake mwingine, kwa hiyo hataingia kwenye kaburi huyu, atatangulizwa mtu mwingine baki. Kwa nini? Huyu jana tu amefanya ibada ya jimai, na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hal minkum min rajulin lam yuqarif al-laylata ahlahu, na huyu qarafa fi al-layla, huyo haingii katika kabri hata kama ni mumewe. Uthman alikuwa na udhuru, hakutajwa udhuru gani, lakini alikuwa na udhuru, hakuingia.
Na ndio maana alipouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyesema mimi hapa ya Rasulullah alikuwa ni nani? Abu Talha peke yake radhiallahu ta'ala anhu. Waqila, na imesemwa, inma atharahu bidhalik liannaha kanat san'atahu, kwamba amempa kipaumbele Abu Talha kwa hilo la kuingia na kumzika au kumpokea, kwa kuwa ndizo kazi zake zilikuwa Abu Talha. Wa fihi nadhar, kauli hii ina walakin. Fa inna dhahira siyaq, kwani dhahiri ya siyaqi na mlolongo wa kimaneno, annahu ikhtarahu, ni kwamba Mtume alimchagua Abu Talha lidhalik, kwa jambo lile, likaunihi, kwa kuwa yeye Abu Talha lam yaqa minhu fi tilka al-lailati jima'un, haikupatikana kutoka kwake usiku wa jana, haikupatikana hali ya kujamiana. Ndivyo ilivyokuja kwenye dhahiri ya siyaqi ya hadithi. Kwa hiyo kusema kwamba akatangulizwa Abu Talha kwa kuwa ndo alikuwa ni shughuli zake, hilo lina nadhar, bal huwa ba'id ba'id. Qultu, nimesema, msemaji na al-allama al-muhaddith rahimahullah, wal hadithu dhahiru dalala, na hadithi iko wazi kabisa kidalili, ala ma tarjamna lah, kwa yale tuliyoyawekea tarjama, tuliyoyawekea mlango, yani unwani ya haya maneno, kwamba dhalika mashrutun bima idha kana lam yata tilka al-laila, kwamba masala ni kuingiliana, aliyemwingilia mkewe usiku wa jana basi asiingie kwenye kaburi. Hadithi iko dhahiri ya tarjama yetu hiyo. Wabihi qala Ibn Hazm, na kwa hilo ndivyo pia alivyosema Ibn Hazm rahimahullah. Rejea Al-Muhalla jilid wa 5 144 145 mpaka saa ngapi? Wa min al-gharaibi, na miongoni mwa mageni, na miongoni mwa mambo mageni, gharib gharaib, anna amata kutubi al-fiqhi, kwamba vitabu vyote vya fiqhi, allati kuntu waqaftu alaiha, ambavyo mimi nimevisimamia kuvisoma, vile ambavyo yuko navyo Sheikh vya fiqhi alivyopitia pitia na kuviperuzi, au rajaatuha bihadhihi almunasaba, au nilivyovirejea kwa mnasaba huu wa masala ya mazishi, lam tataarrad lihadhihi almas'ala, havikuyagusia masala haya aslan. Ndio pale tukasema kwamba leo ukilisema hili makaburini watu watakuona huyu kitu gani wanaleta maneno gani hapa. Wao kweli wamesoma milango ya ahkamul janaiz kwenye vitabu vyao, kama ni Mashafii wamesoma ahkamul janaiz kwenye nini, kwenye Bulughul Marami au kwenye kadha katika kutubi Shafiia, sio? Lakini je, haya yapo? Sheikh anasema vitabu ambavyo kama niko nazo vya fiqhi ambavyo nimevirejea kwa mnasaba wa masala haya havikugusia kabisa masala haya, la nafyan wala ithbata, havikugusia si kwa hasi wala kwa chanya. Nafyan wa ithbata, hasi au chanya, sio salbi wala ijabi, sio kukanusha wala kukataa. Wa hadha dalilun, na hii ni dalili, min adillatin kathira, miongoni mwa dalili nyingi, ala annahu la ghina lilfaqihi an kutubi sunna. Sheikh anasema, umeelewa hapo? Hii ni dalili ya wazi miongoni mwa dalili kwamba faqihi, mtu anataka yeye atakhassas na masala ya fiqhi, haitofaa kutoshelezeka yeye kiasi kwamba akawa hana haja na vitabu vya hadithi. Mimi nataka specialize kwenye fiqhi, kwa hiyo hataki hata kitabu vya hadithi. Hii mambo ya hadithi mimi fiqhi, niletee hapa Mughni ya Ibn Qudama, niwekee hapa ya Ibn Abi Shayba Musannaf, japokuwa Musannaf yana kuna hadithi, niletee hapa labda Al-Majmu' ya Imam Nawawi, niletee hapa labda kadha katika vitabu vya fiqh vikubwa, Al-Awsat ya Ibn al-Mundhir, katika vitabu ambavyo mwenye kutaka fiqh lazima awe navyo. Ametaja ulama baadhi ya vitabu, Mughni ya Ibn Qudama, Al-Muhalla ya Ibn Hazm Al-Andalus, At-Tamhid ya Ibn Abd al-Barr. Chukua faida hizo. Ya taliban khudh faida kullu ma ba'da in zaida. Anasema wa hadha dalilun min adillatin kathira ala annahu la ghina lilfaqih an kutubi sunna. Faqihi hana ghina, yani hana ile hali ya kujitosheleza kwa namna kwamba hahitaji vitabu vya fiqhi. Si kweli. Kwa nini? Kwa sababu lau angelikuwa fiqhi peke yake yatosha, haya masala wangeyataja kwenye vitabu vyao. Khilafan lima yadhunnuhu almutaassibatu lilmadhahib, kinyume na wanavyodhani wale watu wenye taassubi na madhehebu. Watu wana taasub, baguzi, ubaguzi wa kimadhehebu. Mshafi asome kitabu zaidi kitabu cha Mashafii, na huyu ni Mhambali, huyu ni Mhambali, hagusi zaidi ya vitabu vya Mahanabila kwenye usul na kwenye furu'. Wewe mimi ni Maliki, kwa hiyo kitabu cha Hanbali sina kazi nacho, sina kazi nacho. Huyu ni mutaassib katika mutaassiba wa almadhahib. Waila wote hawa wanawazuoni ni kitu kimoja, wote ni kitu kimoja, wote ni ahlu sunna wal jamaa. Wao hawakuwa na mazingira haya ya utaasub kwenye madhehebu, si kweli, hawakuwa hivyo, na ndio maana walipeana ilmu wao kwa wao. Mara nyingi tunataja kwamba Imam Shafi'i ambaye ni imamu al-madhhab, sio mwanafunzi huyu wa Imam Malik. Kwa hiyo Malikia atamkimbiaje Shafi'i? Shafi'i atamkimbiaje Malikia? Atamkimbiaje? Atamwambia Malik, atamwambia mfuasi wa madhhabi Imam Shafi'i, wewe na shekhi wako nyote ni wanafunzi wa Imam Malik ibn Anas. Kwa nini? Imam Shafi'i pale Madina kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesoma kwa Imam Malik, na alikuwa yeye ndiye anayemsomea Imam Malik, na Imam Shafi'i amehifadhi Muwatta ya Imam Malik kichwani kwake, ile Muwatta ya Imam Malik. Imam Shafi'i rahimahullah, imamu wa madhehebu ya madhhabu sada, amehifadhi kitabu cha Muwatta ya Imam Malik. Kwa hiyo Shafi'i atamkimbiaje Malik? Atakuwa Shafi'i ya huyu juha hafahamu masala yalivyo na asli yake. Kadhalik Hanbali hawezi kumkimbia Mshafi'i kwa sababu Mhambali imamu wake ni Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal al-Shaybani ni mwanafunzi wa al-Imamu Shafi'i katika fiqh. Imam Ahmad bin Hanbal ambaye hunasibishiwa madhhabu al-Hanabila ni mwanafunzi wa al-Imamu Shafi'i, na Shafi'i mwanafunzi wa Imam Malik. Na Imam Shafi'i katika hadithi anamtegemea Imam Ahmad, na Ahmad katika fiqh anamtegemea Imam Shafi'i. Mpaka baadhi ya wakati Imam Shafi'i anasema kumwambia Ahmad rahimahullah, nyinyi mnajua zaidi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi yoyote itakayosihi tupeni na sisi tuzifanyie kazi, iwe ya Shamu iwe ya wapi. Imam Shafi'i huyo anasema rahimahullah. Imebaki madhehebu gani? Abu Hanifa. Imam Shafi'i rahimahullah ambaye ni sheikh wa Imam Ahmad, Imam Shafi'i rahimahullah ambaye ni mwanafunzi wa Imam Malik, amesomeshwa na wanafunzi wawili wa Imam Abu Hanifa. Kwa ni mwanafunzi wa wanafunzi wa Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i. Mwalimu wake ni nani alipokwenda kule Iraqi? Mwalimu wake ni Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Mwalimu wake ni Abu Yusuf Yaqub. Katika wanafunzi wawili mashuhuri wa Imam Abu Hanifa, Muhammad ibn al-Hasan na Abu Yusuf Yaqub. Hawa wamemsomesha Imam al-Shafi'i. Haya yote yako wapi? Rejea kwenye kitabu Siyar A'lam an-Nubala cha Imam Shamsuddin al-Dhahabi rahimahullah ta'ala, na mijalladi mingi kama hivi takriban. Talib ilmu awe nacho hichi kitabu, na bei ghali kidogo, lakini acha kula matunda, eka meki pesa kanunue hiki kitabu Siyar A'lam an-Nubala, kitabu kizuri. Wa min al-gharaib anna 'ammata kutub al-fiqh, kwamba vitabu vya fiqh vyote allati kuntu waqaftu alaiha, ambavyo nimekuwa nikivisimamia, Kuvitazama, au raja'tuha, au nilivyoifanya kuwa ni marejeo, bihadhihi almunasaba, kwa mnasaba huu, lam tataarrad lihadhihi almas'ala, havijayagusia mas'ala haya aslan, la nafyan wala ithbata, si kwa kukanusha wala kwa kuthibitisha. Wa hadha dalilun min adillatin kathira, na hii ni dalili miongoni mwa dalili nyingi, ala annahu la ghina lilfaqihi, kwamba faqihi hana kujitosheleza an kutubi sunna, akaachana na vitabu vya sunna vya hadithi. Hana fursa hiyo. Anayetaka kuwa faqihi wa kisawasawa lazima arejee katika vitabu vya sunna. Ndio maana wanasema kullu muhaddithin faqihi wa laysa kullu faqihin muhaddith. Kila muhaddith ni faqihi, anayo fiqhi, lakini si kila mwenye fiqhi ni muhaddith. Khilafan lima yadhunnuhu almuta'assibatu lilmadhahib, kinyume na wanavyodhania wale wenye taassubi za kimadhehebu, anna kutuba alfiqhi tughni an kutubi alhadith, kwamba eti vitabu vya fiqhi vimetosha kiasi kwamba hakuna hitajio ya vitabu vya hadithi. Bal wa an kitabillah, bal wako wanaonelea kwamba hata kitabu cha Allah, vitabu vya fiqh vimetosha, hakuna haja pia kutazama kitabu cha Allah. Wako wanaosema hayo katika mutaasiba. Tabaraka wa taala, ametukuka na ametakasika Allah, amma yaqulu dhalimun, kutokamana na yale wanayosema watu madhalimu, uluwan kabira, ametakasika utakasifu wa juu kabisa. Rejea silsilatul ahadith sahiha, juzuu ya kwanza, sahifa 128, sahifa 129.